Huyu hapa bwana shamba Mr. Masumbuko, na katika ndoo ni ile jivu ambalo tumelichota tayari, na ili jivu tunaenda kuangalia linafanya kazi gani. Kwanza ili jivu ni kwa ajili ya nini na tunaliwekaje Mr. Hii mbolea ya kiasi kwamba shina lile la kwanza, naomba ile shina kati ya shina hilo moja la kwanza unaweka hapa katikati, unaona
Unaweka hapa. Kati ya shina la pili unaweka hapa
unaweka hapa, unaona katikati hapo ndo unaweka kile kifuniko kimoja cha soda.
soda.
Unadhani kwa shamba lenye ukubwa wa ekari moja, si ndio Mr. Masumbuko?
Ndio,
Shamba lenye ukubwa wa ekari moja lenye miche takriban 10,000, unadhani nitahitaji kiasi gani cha mbolea ya urea na kani? Kwa sababu umetueleza Mr. Masumbuko, naona hapa shambani pia kuna hii maranda, ni maranda ya mbao bila shaka.
ndio.
Kazi yake nini?
Hii kazi yake ya maranda haya ambao nimeyaleta kuja kuyafanyia interview, maana nimetembelea kwa wakulima wenzangu nikakuta wanaweka haya.
Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Anza kuchota. Ila hapa ni jivu la yale mpunga, yale mabaki ya mpunga, ile pumba ya mpunga ile, baada ya kukoboa mpunga kuna yale makapi yanayobakia. Basi yale makapi huchomwa na wengi huyatumia kwa ajili ya kuchomea tofali. Naona mara baada ya kuchoma tofali, lile jivu lake sasa linakusanywa, na mara nyingi katika maeneo ambayo wanalima mpunga utalipata jivu hili almost bure, utaingia gharama tu ya kubeba kutoka pale walipochomea tofali mpaka shambani mwako. Kwa hiyo hitajio la kwanza shambani utahitaji jivu. Nitakuja nikueleze kwa kina kazi ya jivu hili ni nini. Na hapo huyu bwana mdogo kama tunavyosema Chato hapa kazi tu. Hakuna kusema kwamba huyu ni mtoto wala huyu ni mkubwa. Hata vijana wadogo wanajifunza kilimo shambani kutoka kwa wazazi wao. Na huyu ni kijana ambaye tayari hapa anakusanya hili jivu, na muda si punde nitakuonesha kazi ya jivu hili hapa shambani. Hili ndio hitajio la kwanza la jivu. Tutazungumzia kwa kina hili jivu linaenda kufanya nini. Pakia bwana mdogo, peleka sasa tuende kuweka hiyo mbolea kule shambani. Urutubishaji wa shamba unaanza na jivu kama unavyoona hapo. Na huyu hapo ni bwana mdogo tayari anapeleka jivu ndani ya shamba ambalo tayari tunaenda kurutubisha, na ni shamba hili ambalo limeanza kuweka maua na matunda madogo. Hii ni hatua muhimu sana. Ukicheza hapa utapata mavuno kidogo. Karibu Aje Farms, mashamba yanayotembea, na hii leo tupo shambani. Hapa ni mkoani Geita, wilaya Chato, na tupo katika shamba la nyanya ambapo tutakuonesha namna ya kuweka mbolea, namna ya kurutubisha mbolea katika shamba lako la nyanya. Ikumbukwe kwamba nyanya ikifikia umri wa kuanza kuweka fundo za maua, yani kuanza kuweka matunda, ndio muda mwafaka kuongeza mbolea. Na ikumbuke kwamba nyanya hii ambayo ipo ndani ya shamba hili imepandwa almost mwezi mmoja ama siku 26 zilizopita, na sasa hivi imeanza kutunga maua, na hii ni hatua muhimu sana ya kuongezea mbolea. Tunaongezeaje mbolea? Mbolea aina gani na tunaweka kiasi gani na kwa namna gani? Lakini kumbuka kwamba mara tu baada ya kupanda siku 4 tangu tumepanda nyanya ile miche ya nyanya katika shamba hili, tuliweka pia mbolea ile mbolea ya samadi. Hapa hatua hii tunatumia mbolea gani ambapo nyanya zimeanza kuweka maua na zimeanza kuweka matunda? Mambo gani ya kuzingatia na mambo gani ya kuepuka katika kipindi hiki, tutakuonesha kila hatua. Mimi naitwa Dr. Ibrahim Dashir kutoka Aje Farms, mashamba yanayotembea. Niko na bwana shamba hapa Mr. Masumbuko ambaye atatupitisha hatua kwa hatua kila kinachotakiwa, kazi ya majivu, aina gani ya mbolea na mambo kadha kadha. Kaa nasi mpaka mwisho kipindi hiki, hakika utajifunza masuala mengi. Kama pengine wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii ili uweze kuendelea kujifunza. Ikumbuke nyanya hii katika shamba hili ni nyanya aina ya safari, nyanya ambayo hukomaa kwa miezi 3, na tunategemea kila shina kupata angalau kilo 1 mpaka kilo 3 kwa kila shina, na katika ekari moja inaingia miche 10,000, na utahitaji almost milioni 2 kuweza kuandaa shamba.
Kuanzia kuandaa, kununua mbegu, kulima na kila kitu mpaka kuvuna, utahitaji almost milioni 2 kuweza kuendesha mradi wako wa kilimo cha nyanya kwa ekari moja. Hii ni ajefarms, mashamba yanayotembea. Twenzetu tuangalie hatua za urutubishaji wa shamba katika hatua hii ya uwekaji matunda na maua.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la ajefarms. Wote mnakaribishwa.
Sasa hapa tuko na bwana shamba kama unavyoona, na hapa anachokifanya ni nini? Unaona hilo ni jivu. Sasa twenzetu atuelezee kwa kina kwa nini anafanya haya anayoyafanya. Huyu hapa bwana shamba Mr. Masumbuko, na katika ndoo ni ile jivu ambalo tumelichota tayari, na ili jivu tunaenda kuangalia linafanya kazi gani. Kwanza ili jivu ni kwa ajili ya nini na tunaliwekaje Mr. Masumbuko?
Hili jivu ni kwa ajili ya virutubisho ili mimea iweze kuwa na matunda makubwa zaidi, yakue sana, yawe makubwa.
Okay. Yakuwe yawe makubwa. Sawa sawa.
Hili jivu linasimama kama mbolea au nitrogen ya kunenepesha mizizi kwa chini na kuleta ulishaji wa mmea na matunda pia.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa tuanze kuweka kitu gani ambacho tunawekaje, tunaweka wapi?
Hili jivu ukitaka kuweka, ukianza kuliweka unatoa magugu kwanza yaliyomo chini ya ardhi, unapunguzia na majani pia, alafu ndo unakuja unaliweka.
Sawa.
Maana ukiweka majani yakigusa hapo ndani ya jivu inakuwa sio vizuri.
Okay. Kwa sharti la kwanza shamba liwe limefanyiwa palizi, lakini pia yale majani
Palizi yamepruniwa kwenye mmea wa nyanya,
yamepruniwa kwenye mmea wa nyanya. Kisha unaweka jivu lile katika sehemu gani? Naona unaweka katikati ya mimea.
kisha unaweka jivu hili katikati ya mmea ili mmea ipate nitrogen nzuri na kupunguza joto lile la jua.
Okay. Okay. Najua. Kwa ufupi ina maana hii jivu tunaweka katikati ya mimea, na ikumbukwe ndugu mtazamaji, kupitia vipindi vilivyopita tulikuonesha namna upandaji wa nyanya, ambapo unajua katika shina moja kama hii, sehemu moja kama hii, unaona ina maana kuna kundi la kwanza la nyanya, alafu kuna kundi la pili la nyanya, kuna kundi la tatu na kundi la nne.
La tatu
Haya ni mashina manne ambayo yako katika kundi moja, ambapo ndani ya kutoka kwenye nyanya moja, shina moja kwenda shina jingine ni takriban futi 1, na kutoka shina moja kwenda nyingine ni takriban futi 1. Ile eneo la katikati ndilo linalotengenezwa kama kijishimo, unaona, ambapo linamwagwa jivu
na maji pia.
na maji. Sasa jivu kiasi gani linalowekwa hapo? Labda ndio swali la msingi hapo hapo, tukiwa hapa hapa tusiondoke. Kabla hatujaondoka hapa, yafaa tujue ni kiasi gani cha jivu natumia kwa mimea minne.
Jivu ninalotumia hapa kwa mmea minne ninakadiria kama kilo 1 ya jivu, ya jivu.
Kilo moja. Kilo moja ya jivu.
Kilo 1 ya jivu.
Kwa hiyo unaweka kilo 1 kwa mashina manne yanakula kilo 1.
Ninaweka kilo 1.
Kuna hatari gani kama nikizidisha? Yaani nikaweka
Hatari iliyopo ikizidi hapo inaunguza mimea, kwa sababu tutaweka jivu kisha tutaweka urea kwa ajili ya kukuza mmea kwa haraka, kwa spidi na kunenepesha matunda kwa spidi.
Okay. Okay. Okay.
Tunapoweka urea, ina maana tayari sasa tunasababisha nyanya sasa ipande kwa kasi kuja juu na kurutubika kwa kasi.
Okay. Okay. Okay.
Unapoweka mmea urea, unatakiwa uweke na fito pia ziendane, ili hata kama upepo ukipiga ile nyanya isianguke chini, ishikiliwe na ile fito
Okay. Okay. Ile fito. Kwa hiyo mara baada tu ya kuweka jivu tutafuatisha kuweka mbolea ya urea.
ya urea.
Aina gani nyingine ya mbolea ambayo katika hatua hii pengine mkulima anashauriwa
Aina nyingine ya mbolea tutaweka kani.
tuweka kani? Tunaziweka wakati mmoja au zinapishana?
Unaweza ukazichanganya kwa wakati mmoja ukaweka jumla, maana hazizidiani kufanya kazi ya kurutubisha mmea.
Okay. Okay.
Kazi yake ni moja, kwa sababu hapa nyanya tayari ziko na matunda. Haya ndio haya matunda, ili yapate kurutubika vizuri ni lazima uweke urea na kani pamoja, uchanganye ili yaweze kupata nitrojeni ya kunenepesha matunda haya yanenepe kwa kasi na kuzaa kwa kasi nyanya.
Matunda yako, sorry. Okay. Okay. Kwa hiyo lengo hasa la mbolea katika hatua hii ni kunenepesha matunda na yakue kwa kasi, lakini pia utoaji wa maua uendelee kwa kasi.
Kunenepesha na kukuza kwa kasi. Uendelee kwa kasi
Ina maana shamba ambalo lingekupa bila mbolea hii ungepata labda pengine katika ekari moja ukapata tani 3 au 4. Ukitumia mbolea kwa wakati kwa usahihi unaweza ukapata hata tani 10, 12 mpaka 30. Si ndio maana ya safari?
nyanya hii ya aina ya Safari. Lakini kama unataka kupata tani 20 30, ulime ile ansari ya miezi 6, yenyewe inavumilia ndani ya miezi 6.
Answer okay. Ya miezi 6.
Lakini sasa kwa mtafutaji inakuwa kuna changamoto kidogo, kwa sababu kilima ansari yenyewe inakaa miezi 6, lakini Safari inakaa miezi 3. Ina maana unaweza ukalima awamu mbili kwa wakati, ukamzidi yule aliyelima ansari kwa wakati mmoja.
Okay. Okay. Aha, kwa hiyo unashauri pengine wakulima wachague hii mbegu ambayo itakomaa ndani ya miezi 3, utavuna kwa kipindi kifupi na kisha utapanda tena, si ndio manake?
Ninashauri hii mbegu fupi ambayo inakomaa kwa miezi 3 wapande hii kwa ajili ya kuvuna haraka na kupandikiza mbegu nyingine. Ina maana mwenye aliyepanda mbegu ya ansari unamzunguka mara mbili, unapata mapato mara mbili, yeye bado ana pato moja.
Mara mbili. Okay. Kazi inaendelea. Sasa tutakuja kuweka hiyo urea mara baada ya kuweka jivu tunaweka.
Urea. Mara baada ya kuweka jivu tunaweka urea.
Okay, sawa sawa. Umesemea kuhusiana na matumizi mengine ya mbolea nje ya urea, si ndio? Kuna mbolea aina nyingine ambayo kama hiyo NPK, tunasikia NPK ya majani, hiyo itawekwa wakati gani?
NPK huwa tunaichanganya wakati wa kupiga soro ya majani.
Okay, ya majani hiyo. Na ina
Unapopiga soro kwamba leo nimekuja kupulizia ukungu, madudu, kwamba kuna utitiri, ina maana unachanganya dawa tatu kwa wakati mmoja au nne.
Kwa wakati mmoja. Sawa sawa.
Unachanganya Snow Tiger, unaweka Banaforce, unaweka NPK ya majani ili kuleta tija ya mng'ao huu unaouona kijani kibichi
Okay.
na kurutubisha vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo hapa tumeweka imechanganywa na kani.
Hiyo ni urea. Sawa.
Unapochanganya kani na urea, kani unawekamo kidogo, urea inakuwa nyingi kwa ajili ya nguvu ya yenyewe ni kubwa, urea ni kidogo.
Okay. Okay. Kwa hiyo urea ni kidogo. Kwa mfano kwenye kilo 1 tuseme, au tuseme kwenye kilo 10 unachanganya kilo 10.
Kwenye kilo
Urea uweke kiasi gani?
10 urea uweke kama kilo 2.
Okay, alafu kani
Kani uweke kilo 8.
kilo 8. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika kuweka uwekaji wa mbolea hii ya urea na kani unatumia mfumo huu.
Sawa sawa. Okay.
Hakikisha usiguse shina au jani lolote la nyanya, maana ukigusa jani lolote au shina lolote, lile shina linaungua.
Samahani, unaweza.
Kwa hiyo Mbolea ya kani na urea unaweka kwa mfumo huu, hakikisha usiguse shina au jani kwa ajili ya kuunguza.
Okay. Okay.
Unaweka kwa mbali kidogo katikati, ili maji yakiwekwa ikayeyuka kwanza, inalala hivi bila kuwekewa maji.
Katikati. Okay.
Yale maji yaliyowekwa yakipanda juu yanakuja kuyeyusha usiku, inayeyuka.
Okay.
Itakapoyeyuka inazama ardhini kwa ajili ya kurutubisha.
Okay.
Kesho yake sasa ndo maji mengi yanafuatia kuwekwa.
Kwa hapo maji mengi kesho yake.
Maji mengi yanawekwa mpaka muda wa siku 2 au 3, maji mengi.
Maji mengi. Kwa nini umesisitiza maji mengi wakati ukishaweka mbolea? Kwa nini unasisitiza maji mengi?
Nimesisitiza maji mengi kwa sababu mbolea hii ni kali. Usipoweka maji mengi unaunguza mmea, unakufa, unapukutika.
Okay, okay. Napukutika. Ehe, ulikuwa ukisemea kuhusiana na umesema kwamba muhimu sana kumwagilia maji mengi siku ya kesho yake.
Mengi. Siku ya kesho yake.
Ila kabla tujaweka hii mbolea kwa siku ya leo, niliona kwanza yalitangulia maji, alafu kisha imefuatia jivu.
Ndio. Ndio.
Ina maana kwa mashina manne umeweka kilo 1 ya jivu, jivu ambalo limetokana na kuunguza kwa mazao ya mpunga au mazao mengine, unaweza ukatafuta hilo jivu.
Ndio. Ndio.
Na mara baada hapo umechukua mbolea ya urea iliyochanganyikana na kan ukaweka kiasi gani? Labda unaweza kusema kifuniko cha soda pengine gramu 10.
Hapa mimi situmii kifuniko cha soda. Ina maana nishafanya kazi siku nyingi, nishazoea.
Ehe. Miaka 20.
Miaka 20 ninakadiria. Nikichota hivi nimechota kifuniko cha soda kwa mkono.
Okay, kwa mkono. Sasa hapa hicho kifuniko cha kisoda kwa mkono wake, samani hapa.
Nikichota hivi tayari nimechukua kifuniko cha kisoda.
Ehe. Okay. Kwa hiyo
Nilishakipima nikajua kwamba kisoda kumbe kinakomea hivi.
kinakomea hapo na ujua.
Ujazo wake na ujua.
Yaani kwa ufupi, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Aje Farms mashamba yanayotembea, wanasema mwalimu mzuri ni uzoefu. Na huyu bwana Masumbuko kwa sababu amefanya kazi ya kilimo cha nyanya kwa zaidi ya miaka 20, ina maana ni sawa sana mpishi ambaye amepika chakula kwa zaidi ya miaka 20, kiasi kwamba akiweka chumvi kwenye chakula, kwenye mboga au kwenye wali au kwenye ndizi, akikadiria kwenye mikono tu akiweka chumvi hiyo hiyo inatosha, haizidi wala kupungua. Ndiyo kazi anayofanya hapa yeye, kwa kuchota tu katika mkono kiasiko, yeye akishika tu hivi mkononi anajua hicho ni kifuniko cha soda. Lakini kama we ni sio mzoefu na pengine hauna uzoefu wa kutosha katika kuweka mbolea katika shamba lako, hakikisha unatumia kiwango sahihi, na kiwango ambacho anapendekeza hapa ni kifuniko cha soda almost takriban gramu 10 ambazo utatumia hicho kifuniko na utaweka kwa jinsi alivyokuonesha kwamba kati ya miche miwili ya nyanya, mashina mawili ya nyanya, hii mbolea ya kiasi kwamba shina lile la kwanza, naomba ile shina kati ya shina hilo moja la kwanza unaweka hapa katikati, unaona
Unaweka hapa. Kati ya shina la pili unaweka hapa
unaweka hapa, unaona katikati hapo ndo unaweka kile kifuniko kimoja cha soda.
cha kisoda.
Unadhani kwa shamba lenye ukubwa wa ekari moja, si ndio Mr. Masumbuko?
Ndio.
Shamba lenye ukubwa wa ekari moja lenye miche takriban 10,000, unadhani nitahitaji kiasi gani cha mbolea ya urea na kani? Kwa sababu umetueleza mwanzoni kwamba unachanganya hizi mbolea kwa pamoja na unachukua urea kilo 2 unachanganya na kilo 8 za kani ndio unaweka. Unadhani utahitaji kilo ngapi kwa ujumla za mbolea katika shamba la ukubwa wa ekari moja?
Katika shamba la ukubwa wa ekari moja miche 10,000 unaweza ukatumia mifuko miwili ya mbolea ambayo ni kilo 50, ambayo jumla ni kilo 100.
Kilo 100.
Unaweka awamu 2 au 3 kulingana na mimea yako jinsi ilivyo kwa ajili ya kurutubisha, kupata virutubisho kamili.
Okay.
Unaweka mara ya kwanza nyanya inapoanza kuweka maua na matunda kidogo. Awamu ya pili nyanya ikishakuwa na matunda ya kuonekana, unaiwekea tena urea na kani.
Okay.
Awamu ya tatu nyanya ikikomaa ikitaka kuanza kuiva, unaweka awamu ya mwisho sasa, kiasi kwamba nyanya yako utavuna ya uwiano mmoja iliyolingana, yani iliyolingana sahihi kuanzia chini mpaka juu.
Okay. Okay.
Hakuna kuvuna cheke wala gorori, yote inakuwa nene zote.
Okay. Zote zinakuwa nene. Okay.
Alafu unatumia kupulizia, kunyunyuzia, kupiga pampu, unachanganya kwenye dawa ya kupigia nyanya, unachanganya na Vigimax kwa ajili ya kunenepesha kabisa.
Okay.
Yani tunda unaweka matunda kwenye kisado kama hiki, Unawekamo nyanya 20 au 10 zinajaa, ambazo sawasawa na kilo 2 za nyanya.
Okay. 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 Sawa sawa. Na hiyo kilo 50 ya tuseme mtu anataka kununua kwa kilo 50 hiyo mbolea shilingi ngapi sasa hivi kwa urea mfano?
Urea inanunuliwa shilingi 60,000 mfuko moja wa kilo 50, na kani ni bei moja hiyo hiyo 60,000 60,000, ina maana ni 120,000 kwa mifuko miwili.
Kwa kilo 50. Na kani shilingi ngapi kwa sasa hivi? Bei moja hiyo hiyo 60,000 60,000, 120,000 kwa mifuko miwili. Na ukivuna sasa, ndio maana unasema kwamba nyanya ukiweka katika awamu tatu zile, wakati zinaanza kutoa kuweka maua, na mara baada ya nyanya kufanyaje, unaweka tena inavyoanza. Ulisema wakati inaanza kuweka maua,
Nilisema nyanya inapoanza kuweka maua kama hii, unaweka kani na urea.
okay, na urea, yani hiyo ndio mara awamu ya kwanza.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Awamu ya pili
Awamu ya pili, ukishakuta nyanya zako zimeshapamba maua sana kwa wingi na nyanya nyingi kwa wingi, unaweka awamu ya pili tena urea na kani kwa pamoja.
Okay, tuseme zina watoto wachanga wengi.
Zina watoto wachanga wengi, ina maana umeanza kuonekana.
Okay, sawa.
Ukitazama hivi unaona kwamba ni nyanya tupu ambazo ni mbichi, ni mapera mapera.
Okay. Okay.
Unawekamo tasa tena.
Okay.
Zitakapoona kwamba nyanya ngazi ya kwanza zimeanza kuiva, unaweka awamu ya tatu hiyo na kupiga Vijimax.
Okay. Okay, na kupiga Vigimax. Hiyo Vigimax unapiga kwenye maja, unachanganya kwenye bomba ya kupulizia.
Vijimax. Vijimax unachanganya kwenye bomba ya kupulizia.
Okay, na ulizungumza hapo awali kuhusiana na mbolea kani, kwamba ile mbolea kani ya majani hiyo nayo unaweka katika hatua hizo, au ukishaweka Vigimax inatosheleza tu?
Hiyo mbolea ya kukuzia ya ile ya majani ile unaweza ukaichanganya kwa Vijimax ikaendana pamoja, kwa sababu vyote ni virutubisho.
Okay.
Lakini sasa hakikisha unachanganya vijiko vitatu, visizidi vijiko vitatu
Vijiko vitatu vya nini?
vya NPK ile ya majani.
Vijiko vitatu NPK ya majani na ehe.
Lakini Vijimax yenyewe hakikisha unaweka cc 2 au 3 za bomba la sindano,
Okay, cc 2 au 3.
kwa sababu yenyewe Vijimax ina maji, ni ya maji, sio ya nani, sio ya punje punje, ni ya maji.
Okay. Okay. Sio ya punje punje. Oh, ni ya maji.
Ina maana unahakikisha unaweka bomba la sindano, unavuta cc 2 au 3 kama nyanya zimeonekana kabisa kwamba hizi sasa zimeenda kukomaa, unachanganya kwenye soro ya lita 15, kisha unabeba mgongoni, unaanza kupulizia shamba lako, matunda yako sasa, ili yanenepe kwa ujumla.
Okay. Okay. Okay, sawa sawa. Okay. Yawe mazuri. Sawa sawa. Ya, kwa hiyo kwa ufupi ina maana kuanzia mwanzo tunaanza safari ya kilimo cha nyanya, tunaanza siku ya 4 au ndani ya wiki moja tulitumia mbolea ya samadi.
Ndio,
Na mara tu baada nyanya kuanza kuweka maua tukatumia mchanganyiko, tukaweka jivu, unaona, na mara hapo hapo tukaweka tena mchanganyiko wa urea na kan, na mara tu matunda yote yakishaonekana humu shambani yakawa mengi, tutaweka tena urea na kani awamu ya pili, na mara ya tatu tutaweka pale matunda yameanza kuiva, yale yamekomaa, si ndio?
ndio, ndio,
Tutaweka tena urea na kani mchanganyiko vile vile kama tulivyoonyesha hapo awali.
ndio.
Na wakati huo pia Vigimax unapuliza wakati gani?
Wakati huo sasa nyanya imeweka matunda ya kuonekana kwamba sasa matunda haya yamekaribia kufika kuingia sokoni, yamekomaa, yamekaribia kuiva, unapiga Vijimax kwa ajili ya kuirutubisha, kulinenepesha ganda, kulitunisha ili liwe na ubora, litune, liwe na kiwango kizuri.
Yamekomaa. Okay. Na hiyo okay, sawa sawa. Sasa. Okay. Sawa. Asante sana kwa ule ufafanuzi wako, na naamini watu wengi sana wameweza kujifunza kupitia kipindi hiki, na pengine mwenye swali au maoni kuhusiana na kipindi chetu cha kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo kutoka mashambani, hakikisha unatuandikia chini ya video hii. Unaweza comment, like na kushare video hii. Hii ni Aje Farms, mashamba yanayotembea, na hapa tukiwa wilayani Chato mkoani Geita, ndani ya shamba la nyanya la aina ya Safari yenye umri takriban mwezi mmoja tangu kupandwa. Na sasa siku ya leo tulikuwa tukikuonesha namna kulishia, kurutubishia mbolea ambao mchanganyiko wa mbolea wa urea na kani kama tulivyoelezwa, lakini ikiwa imetanguliwa na jivu kama unavyoona pale, lundo la jivu pale mbele, ina maana hii kazi inaendelea. Na kwa siku ya leo atusisitiza sana kwamba lazima siku ya pili ukishaweka mbolea uhakikishe kwamba unamwagilia maji mengi sana.
Hatari ya kutoweka maji mengi mara baada ya kuweka mbolea ni nini? Kama usiweka maji mengi.
Hatari ya kutoweka maji mengi shambani baada ya kuweka mbolea ni kuunguza mimea na kupukutisha maua yote.
Okay.
Unaunguza mmea na kupukutisha maua yote.
Maua yote.
Unapoweka mbolea na jivu, hakikisha umeanza kuweka maji ya kutosha baada ya siku 3.
Ehe. Okay.
Hata ukipumzika sasa, nguvu ya mbolea itakuwa imeisha, nguvu imeanza kufanya kazi pale ardhini kwenye mizizi.
Okay, sasa ndani ya siku za maji tunaambiwa na bwana shamba hapa kwamba ukishaweka mbolea, cha msingi sana hakikisha kwamba unaweka maji kwa mfululizo wa siku 3, maji mengi tepe tepe, shamba linaloa maji, na hapo utahitaji kuwa na vyanzo vya maji vya uhakika. Na hapa kama nilivyokueleza, hapa tu jirani na shamba hili lipo ziwa Victoria, na kwa hiyo maji hapa yanapampiwa kwa kutumia pump ya mafuta ambayo itamwaga maji hapa, na kazi yetu itaenda vizuri sana. Ulikuwa ni wakati mwema na nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Bye.